Najua bwana Kigosi, biashara ya mpunga ndugu yangu inalipa sana. Kama yani sasa kilimo, yani nazungumza kilimo cha mpunga.
Kwani wewe ushafanya?
Sija sina shamba, lakini naongea tu.
Habari wa kaka.
Salama, vipi hali dada?
Salama za nyie?
Nzuri kabisa.
Wazima wote?
Hata mshukuru Mungu.
Ya, unaulizia njia? Au?
Jamani kakaangu, mimi unaona kuulizia njia. Mimi kweli kupotea dai kweli?
Ni kweli bwana, hawa watoto wa mjini naam dada.
Nilikuwa nauliza tu eh.
Siwezi potea. Mimi utangaza biashara yetu.
Ndio.
Actually mimi naitwa Obimo. Tuko na ka group ketu tunatoa huduma ya kumwondolea mtu mawazo, uchovu, yani tunatoa huduma mbalimbali kama tena tunafanya na delivery kabisa. Tena kwa bei rahisi. Yaani 3,000 tu unajiondolea uchovu, unajipatia raha za dunia na huduma zote unazotaka kwa shilingi 3,000 tu.
Na dada Sabana, labda niulize sababu kuna swali kidogo. Katika utoaji wa huduma, naangalia maeneo au sehemu yoyote ile mtu anaweza kupeleka.
Sehemu yoyote ni wewe tu na pesa yako, kwa sababu leo tuko kwenye OFFER.
Ndio.
Yaani 3,000 tu ni wewe tu.
Umri, umri.
3,000.
Haichagui umri, ni wewe tu.
Ah.
Na mikoani mnafika eh?
Tunafanya delivery popote, tena delivery ni bure, free delivery.
Sasa.
Basi sawa, mimi basi nilikuwa nahitaji hiyo huduma na massage umesema OFFER.
Yaani vyote ni OFFER, yani bure kabisa.
Basi twende, lakini nilikuwa na ndugu yangu, sijui kama unaweza ukampa OFFER yote, tunabukwa.
Huku.
Ndio.
Ila sio mbaya kwa sababu nyewe ndo wateja wangu wa kwanza.
Eh.
Hamna mbaya, kwa tunaenda wapi? Huku au huku?
Tuingie hapa dada. Tushafika yao.
Okay.
Kwa hiyo ulisema kilimo cha mpunga.
Eh, kilimo cha mpunga kaka. Sasa.